Mwenyewe pia huko. Nataka nizungumze mengine ambayo tunapaswa kama watumishi. Swala la ulinzi wa usalama muhimu sana. Ni kweli kwamba swala la ulinzi wa usalama ni la wananchi wote, lakini sisi kama watumishi wa serikali lazima tuwe mstari wa mbele kwa elimu, lakini pia tusaidie kusimamia, tuwaunge mkono wananchi. Mkoa wa Tanga huko mpakani, tunajua tuko na nchi salama ya KENYA. KENYA tuna mashaka, ni nchi salama, lakini ni rahisi wale wengine wanatoka huko wakapitia KENYA wakaja hapa, na tumeshakamata makundi mengi. Juzi hapa tumekamata wa Ethiopia 42 wamepita kwenye mpaka huo huo. Tuwahamasishe wananchi kutambua makundi yasiyo rasmi, tuwahamasishe wananchi kutambua Watanzania wenzetu wasiokuwa na nia njema wanaobeba wahalifu kuwaingiza nchini, na elimu iendelee kutolewa hasa kwa wilaya za pembezoni pale mipakani, Mkinga na wilaya nyingine huko kama Same na wilaya nyingine za mikoa mingine. Watu wanaotamani kuingia nchini ni wengi kwa sababu ya utulivu wetu na amani iliyopo nchini, lakini sio wote wazuri wanaokuja hapa nchini. Na sisi tumeweka utaratibu wanaotaka kuingia hapa nchini, anayetaka kuja hapa nchini atuambie yeye ni nani, anatoka wapi, anakuja kufanya nini, na atakaa kwa muda gani, na amekuja na nini. Wengine wanakuja na silaha, hawa haturuhusu. Hatuzuii mtu atoke Mombasa kuja hapa aje apumzike tu, akae tu wiki, lakini lazima tujiridhishe huyu anayetaka kuja kukaa hapa wiki yuko salama. Tunawajibika, ujirani huu tuimarishe, tena ni ile nchi za AFRIKA Mashariki, lakini kila anayekuja lazima tujiridhishe swala la usalama ili Tanzania ibaki kuwa salama. Na hili nataka niliunganishe na hili ambalo Mheshimiwa Waziri amelisema jana la tishio la ugonjwa. Tuna mambo mawili makubwa, ugonjwa wenyewe wa CORONA, lakini tuna tishio la nzige. CORONA iko China ambako pia na sisi tuna mahusiano nao, lakini sasa unasambaa. Taarifa za jana ilikuwa 51, leo waziri ameniambia nchi 57. Inaendelea kila siku. Sasa sisi tusije tukawa 58. Na hatari zaidi kwenye mipaka. Tanga iko kwenye hatari zaidi. Kwa wana Tanga lazima tujiridhishe uingiaji wa watu hapa tunaumonitor, tunaufuatilia kwa kina, na kwamba wote wanaoingia nchini waingie kupitia kwenye lango maalum pale Horohoro, na kesho naenda hapo. Nakwenda kuwaambia wananchi, naenda kuwaambia watumishi wa serikali pale wasimamie kwa uchunguzi wa kina. Tumepeleka mitambo yetu pale, kila mmoja apite kwenye mtambo ili tujiridhishe. Huku ndani tukiendelea kuchukua hizo tahadhari hizo kama ambavyo waziri ametoa jana tahadhari kwa maana sauti ya serikali. Na humu humu tunapopita humu, kama kuna mtu amejificha ficha, umemuona mahali kuna mashaka mashaka, toeni taarifa haraka sana. Ugonjwa huu tukiupata sisi hatutauweza. Nyie mmeona kwenye nchi zilizoendelea zinatembeza gari kama tenki la mafuta linapuliza tu mji mzima, sisi tutaweza wapi? Wanapuliza kwenye mji, yanapuliza na nyumba za kwenye magorofa, sisi tutaweza wapi? Gorofa moja tu itatushinda. Wanamwaga madawa barabarani, barabara zote. Sisi tutaweza hayo? Hizi nchi zetu hizi hatuwezi. Na umeshaingia AFRIKA. Leo tuna nchi 4, 3, Misri, Algeria, Nigeria. Na hao wote hao sisi marafiki zetu, Misri rafiki zetu, Nigeria tuna mahusiano ya kidiplomasia, Algeria tuna ubalozi. Lazima tuwe makini. Pamoja na jitihada za serikali za kudhibiti mipaka, lakini sisi kama watumishi wa umma wenye fursa ya kutambua lakini kusimamia, twende tusimamie kwa pamoja, tusiwaachie Wizara ya Afya peke yao. Ni wajibu wa Watanzania wote, sisi watumishi tukiwa mstari wa mbele. Niliona